Jiji la Nairobi limekumbwa na hofu kufuatia visa vya magenge ya kihalifu kuwahangaisha wakazi na wanabiashara katika maeneo ya katikati mwa jiji. Katika operesheni ya dharura iliyofanywa na polisi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nairobi, washukiwa zaidi ya 80 wamekamatwa wakidaiwa kuhusika katika visa hivyo. Mashuhuda wanasema vijana waliokuwa wakijipanga kwa makundi makubwa walikuwa wakilenga wapita njia na kuwatishia ili kuwapora mali zao.
Napata kuna hospitali fulani imetoka na huko inakuja inarusha masindano hapa zikiwa boxed hapa kwa ile lane yetu. So unapata hao vijana wa machokora fulani wakipita hapa wanapata wasee wametoka pale Fab Kutei. Msee anakutishia nao. Mi pia nimetishiwa nao.
Baadhi ya magenge hayo yameripotiwa kutumia hata kinyesi na mikojo kuwatishia waathiriwa. Kamanda wa polisi kanda ya Nairobi, George Seda, amesema hali sasa imedhibitiwa na operesheni itaendelea hadi jiji litakaporejea hali ya kawaida.
Walikuja hapa kuna mafuta ya ndege, wakaanza kuzua vurugu. Mimi nikaona wananiharibia kazi yangu, nikaenda kuwazuia. Wakaamua kunivamia, wakanipiga mpaka mkono, nikaibiwa na simu.
Hii alama unaona hii ni kisu hii. Hii kisu ilikuwa inidunge hapa hii. Mungu akasaidia ikakata hapa. Ilikuwa mambo ya last week ile ingine. Ukijaribu kung'ang'ana unaona? Ndio hiyo kisu. Uko na visu. Utafanya aje? Unapora pesa yako na simu.
Street children walikuwa maokora. So akanisimamisha. Ananiambia, "Hey, rada youth. Hiyo nini umebeba hapo?" Wakaanza kunishikashika mfuko. Jamaa mmoja akasikia simu. Nikaona hapa mambo itaharibika. Like huo jamaa akaambia au marafiki yake watoe kisu. Huyu mwingine akaanza kumwambia, "Ama tumpake mafi."
Vilevile, afisa mkuu wa mazingira katika kaunti ya Nairobi, Geoffrey Mosiria, ameashiria kwamba maeneo ya jiji yaliyoachwa machafu na kutumika vibaya na wahalifu pia yako chini ya usafi na doria kali.
Kabla ufungue geti unasikia watu wamekutokea. Around saa 10 usiku hata wale mama anaenda soko wako na shida.
Mtazamaji, operesheni hii inatarajiwa kuendelea siku zijazo, huku wakazi wa Nairobi wakihimizwa kutoa taarifa kwa polisi ili kusaidia kushirikiana na wimbi hili jipya la uhalifu.
And even these mugging issues, as I've told you, part of it is perpetrated by so-called street children, organizing themselves in small groups with knives sometimes and attacking and suspecting citizens. That is a daily responsibility of the OCS in the police station. That's what I was telling the OCSs today. Shouldn't wait for, unless a very unique challenge that has come out of a particular issue. But things like theft, muggings, that is a daily responsibility of the police officers within the area.
Unapata serikali ikikuja haishiki.
Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.